Jumamosi kwenye saa 12 alinipigia akaniambia, mama, kuna mzigo wako nimekuletea. Alikuwa ameenda Zanzibar. Akaniambia kuna mzigo wako nimekuletea Zanzibar, nitampa dada Gillian atume ampe shemeji akakutumia kwenye basi la extra. Nikamwambia asante mwanangu. Akaniambia alafu mama, kuna zawadi yako. Nikamwambia ya nini? Akaniambia nimekununulia lace material nzuri 80,000 kwa ili ushone umbariki nayo mtoto wa dada Herieti. Niambia nashukuru sana, Mungu akubariki mwanangu. Akaniambia basi mama, kesho mimi nitaamka saa 10, shemeji atakuja kunichukua atanipeleka airport pale saa 12:30 ndo tutaondoka. Nikamwambia ukiondoka saa 12 unafika saa ngapi? Nikamwambia nitafika saa 2:30 asubuhi. Nikamwambia basi mwanangu, nakutakia safari njema, tutazidi kuwasiliana. Hapo ndio maneno yangu ya mwisho na Aneth. Then aliposafiri, baada ya hapo nilimpigia simu kujua kwamba amefika au la. Sikupata simu yake. Nikaendelea kuwasiliana naye, sikupata simu yake mpaka kwenye saa 6 nilivyosikia tukio lilivyotokea kwamba ndege imeanguka. Ndipo nilipata taharuki kubwa, nikaanza kuhangaika, nikaita watoto nikawaambia, jamani, ndege aliyosafiri nayo Aneth imeanguka Ziwa Victoria. Baada ya kusikia hivyo nikampigia huyo rafiki yake. Rafiki yake hakupokea simu kwa hofu kwamba nitashtuka. Nikampigia tena hakupokea. Ndipo nilipomuita kijana wangu nikamwambia ampigie yeye, anaweza akapokea. Ndipo alipokea, alimpigia kweli akapokea. Akamuuliza akamwambia ni kweli imetokea hivyo, lakini tusubiri kwa sababu wanazidi kuokoa. Basi tukazidi kuwasiliana tu kuwasiliana tu mpaka saa 10 ndipo alipompigia kijana wangu akamwambia Shem Aneth hayupo tena, amefariki kwenye hii ajali. Basi tukaanza kulia hapo na nikampigia nikampa pole, nikakuta analia sana. Kwa kweli Aneth alikuwa ni mtoto anayenipenda sana. Alikuwa ni mtoto hataki nipate shida ya aina yoyote. Alikuwa ni mtoto anayependa kujishughulisha sana. Alikuwa ni mtoto hata huko nyumbani kitu kikipelea anapenda kushiriki, kusaidia, kutengeneza mahali palipoharibika, anaweza kusaidia. Kwa kweli Aneth alikuwa yani kwa kweli Aneth siwezi kumuelezea tena zaidi, kwa kweli ni kitu kinauma sana. Juzi Jumapili nilipopata habari nililia sana. Sasa nilivyolia ile kulia iliniletea shida kidogo, na mimi na tatizo la moyo, huwa natibiwa Muhimbili kule Jakaya kule kitengo cha moyo. Kwa hiyo nikaona nikiendelea kulia na kila mtu ninapomuona analia napata shida na mimi nalia. Ndio nikavaa ule ujasiri nikasema sasa leo ili nisilie, niombe watu wasilie ili mimi nipumzike kulia kwa sababu nimelia sana. Na nimemshukuru Mungu amenipa ule ujasiri, nimeongea pale kanisani na nimeona uwepo wa Mungu kwa sababu kweli watu hawakulia kabisa. Hawakulia, walinionea huruma, walitulia na mwanangu akazikwa vizuri bila kelele bila nini. Nimemshukuru sana Mungu kwa kweli. Aneth kwa kweli Aneth amelelewa na malezi ya mama kuliko baba, kwa sababu baba alifariki 2003 akiwa darasa la 3. Kwa hiyo alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo alikulia kwenye mikono yangu kuliko ya baba. Hadi siku moja aliniambia, "He mama, unajua sijawahi kuita baba." Niambia Aneth, kwa nini unaongea hivyo? Niambia kweli sijawahi kuita baba mimi, maana babake alikuwa anafanya kazi mbali. Kwa hiyo akija leo akiondoka kesho mtoto labda amelala. Kwa hiyo alikuwa kumzoea babake kama alivyonizoea mimi. Aneth tumekuwa naye mpaka amekuwa, amesoma shule chekechea, amesoma darasa la kwanza hadi la 7, akafaulu la 7. Akaniambia, mama, mimi sitaki kwenda hii shule hapa Mkwandua. Unataka kusoma wapi mwanangu? Nipeleke shule nyingine ya kulala. Ndipo nilimtafutia Kimandolu Seki, ndiko alisoma pale form 1 mpaka form 4 akamaliza. Then akaenda da kwa dada yake Tukamtafutia chuo, ndio akasoma pale cheti na diploma, akamaliza, akawa anafanya tempo kwenye ofisi za TRA kwa miezi 6. Sasa baada hapo, unajua ajira kulikuwa hamna tena, ndio ikabidi aanze biashara zake binafsi. Kwanza kabisa nashukuru kwamba ile ndege haikuanguka chini, kwa sababu ingeanguka chini ingeweza kulipuka, mtoto angeweza kuungua, ningemkosa kabisa, nisingezika, nisingeona sura yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa vile pilot alielekeza kwenye maji, hatimaye Aneth aliokolewa na nimemzika mwanangu. Na kumzika huko nashukuru serikali ya Tanzania imefanya jitihada kwa wale wote waliopata maafa kule, wamewasaidia usafiri, majeneza na rambirambi. Kweli nawaombea Mungu, yani hakuna cha kuwapa, ni kuwaombea tu kwa Mungu basi. Tunashukuru sana kwa msaada wao mkubwa.